Asante sana mwenzangu pale studioni, nimekupata vyema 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 kabisa. Niko hapa katika kaunti ya Nairobi katika Kasarani Stadium ambako tumeweza kufika kwa ajili ya wasanii ambao walikuwa na mkutano wao kwa ajili ili kuzungumzia pesa ambazo wanapata kwa ajili ya usanii wao. Wasanii wote wameweza kusanyika kutoka kaunti zote za Kenya, wasanii wakubwa kwa wadogo, wote wanataka kujua vile ambavyo pesa zao huwa zinaweza kugawanywa, hizi za usanii, za mziki, za zote huwa za usanii wao, na tumeweza tuko hapa moja kwa moja, niko na msanii ambaye ni msanii chipukizi aweze kutueleza changamoto ambazo huwa wanapitia katika usanii wao. Ningependa uweze kuangalia ile kamera na uweze kutuambia majina yako na uweze kutuambia unafanya nini, usanii na kusaidia vipi?
Kwa majina manze naitwa Masai, kama umesikia Masai. Yani tuna feel tu yani nikiwa msanii manze, unajua nimetoa vitu ngoma ngoma mingi mingi. Yani na feel tu nikiwa msanii manze. Yani kuna wimbo yenye nimeweza kutoa bado iko YouTube, unaenda tu Ian Saitoti kwa YouTube, lakini kwa kijina ya kikazi manze ni Masai. Yeah.
Ningependa uweze kuambia mtazamaji changamoto ambazo unapitia na uweze kueleza hivi ambavyo umevaa hii, nani aliweza kukuvalisha hivi, kama uko na designer ama uko na mtu yoyote ambaye hukuvisha, uweze kueleza mtazamaji ili aweze kuelewa vyema usanii wako unatokana aje.
Kwa kifupi tunajua changamoto ni mingi hii maisha manze, kwa kaza upande wa usanii changamoto ni mingi. Kama wewe ni msanii manze unanitazama, lazima kuna ile mchangamoto wa pesa, kupata fedha, unaona. Na tena uwezi unajua mwenye anivalisha hivi ni producer manze, anasema unajua ukiwa msanii lazima ukuwe na ile logo yako, yani tunasema na ile yani unakuwa ile tunasema aje kwa kilugha ya kiwasanii, tunasema kuna ile impact fulani yenye itavutia wasanii pale nyumbani. Yani tunasema wasanii wote manze, big up, tuendeleeni hivyo tu.
Tukiweza kumalizia, nikiweza kuripotia kutoka kaunti ya Nairobi, ni mimi wako Kariuki Brian.